Wananchi katika manispaa ya Magharibi B wametakiwa kudumisha hali ya usafi katika mazingira yanayowazunguka ili kujikinga na maradhi yanayoweza kuepukika katika kipindi hiki cha mvua za masika. Akizungumza na Maganga TV ofisini kwake Mombasa mchina mwisho, mstahiki meya wa manispaa ya Magharibi B ndugu Hamisi Hassan Haji amesema manispaa haitasita kumchukulia hatua mtu yeyote atakayekiuka sheria na taratibu zilizowekwa katika kudhibiti uharibifu wa mazingira.
Sisi sasa hivi hapa tuna mahakama, manake ni kwamba lazima sheria itaichukua mkondo wake, kwamba lazima kwa mwananchi ambaye anachukuliwa taka zake, manispaa inafanya usafi, lazima alipe ada ya usafi. Manake si kitu kizuri kwamba tukawa hatuendi kuchukua taka lakini tunamtoza mtu 3,000 ya usafi. Kwa hiyo tutakwenda kuwajibika kwanza, alafu na yeye awajibike kulipia ile tozo ya usafi.
Tunapozungumzia usafi, Mheshimiwa, tunakusudia takataka hizi zinazobebeka tu ama ni zipi hasa?
Usafi una nyanja nyingi, manake usafi ni taka kwenye maeneo yetu. Usafi kuwa na vibanda banda vingi pembezoni mwa barabara vinatakiwa viondoke, ndo usafi. Manake huwezi kuwa na mji ukaona na hapa kwenye road reserve na kibanda na kibanda, ama kila mtu anafanya biashara sehemu za zile za barabarani. Manake ni kwamba kama manispaa tunajitahidi kutafuta maeneo purposely ya kufanya biashara ili sasa tuwaondoe watu barabarani wakakae kwenye sehemu salama wafanye biashara zao. Manake kama hatujawatafutia maeneo stahiki kufanya biashara, ile mandate ya kuwaondoa kwenye road reserve, kwenye barabara kidogo inakuwa shida, lakini tutatengeneza mazingira then na wao sasa waondoke waende kwenye sehemu ya kufanyia biashara.
Kando na hayo, mstahiki meya ameelezea namna manispaa ya Magharibi B inavyoendeleza kwa vitendo hatua za kufanya usafi kwa lengo la kuweka katika haiba nzuri mji wote ulio ndani ya mipaka ya manispaa hiyo.
Kwa sasa kwa sababu tunakwenda kwenye kipindi cha mvua, tumejikita kwenda kusafisha mitaro yetu ili isisababishe maafa kwa wananchi wetu. Kwa mfano leo asubuhi ya leo mimi mwenyewe nilikuwa field, nilikuwa niko mitaa ya Amani pale, Amani Itigo. Tumejaribu kuondoa, kuna mameza machafu ya wauza samaki waliweka pale pamoja na mirundo ya taka, tumesafisha pale. Lakini timu nyingine ilikuwa iko Kiembe Samaki inasafisha mitaro ili kuizibua mitaro yote ili mvua zikikaza vizuri, manake mitaro yetu iwe salama. Kama hivyo ndivyo pia tulisafisha mtaro mitaa ya airport nyuma kwenye kuta kule ili kuleta taswira nzuri wakati mvua zitapochanganya. Lakini kama hiyo haitoshi, kama ni spa sasa hivi tumeshagawa zoni za barabara, manake kila barabara tumeipa kodi yake ili tusafishe kwa uhakika zaidi. Manake tukuleta taswira nzuri kama nchi, lakini pia kusafisha ili watu wetu kuepukana na maradhi ya mlipuko. Na jingine kwamba sasa tumeamua kwa makusudi mazima kuzitumia hizi mvua kupanda bustani kuanzia meli 5 kwenda Fuoni hadi kwenye mpaka wetu Jumbi, ili zile bustani mpaka mvua ikiisha iwe zile bustani zimeshajishika na tumefanya jambo. Lakini sambamba na hilo, kuanzia Jumbi kuja Kwerekwe tumepanga pia mpango kazi wa kutia rangi barabarani ili barabara ziwe na muonekano mzuri zaidi.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Hii ni Maganga TV.